Majeshi, majeshi. Elisha akamwambia nenda ujifungie sasa. Akaenda kujifungia, akaanza kujaza mafuta. Lakini nikwambie kitu, ni wamama wangapi hapa kanisani ambao baba alikwama akakuomba nisaidie kulipa kadeni, na mfukoni kwako zipo za kutosha? Uliwahi kufanya hivyo? Bwana apewe sifa. Kwamba baba amelipa ada za watoto, tunadaiwa kodi ya nyumba. Bwana apewe sifa. Kwamba ushindi wako unauonyeshea wapi? Haleluya. Sasa baba anakuomba niazime basi hata ka 10,000 ya kwako ya kwako, ya baba ya baba. Haleluya. Sasa ushindi utakujaje kama we chako chako cha baba cha baba? Bwana apewe sifa. Kwamba huyu mama alikuwa na maarifa makubwa, yamkini wenda wakati anaishi na mume wake pia alikuwa ni mwanamke mwenye akili. Ndio maana mwanamke mwenye akili anamfanya mume wake azidi kustawi. Mwanamke mwenye akili anamfanya mume azidi kupendeza. Mwanamke mwenye akili anamfanya mume azidi kuongezeka kiuchumi. Lakini ni nini? Kama baba humpendi mke wako, maana yake hupendi mbarikiwe. Bwana apewe sifa. Yaani kama baba uko hapa humpendi mkeo, kijana anayejiandaa kuoa, walikuwa wanapiga ngoma, sio mendao. Bwana apewe sifa. Nikwambie kitu, mimi huwa namheshimu Mungu, naogopa, natetemeka. Haleluya. Katika maisha yangu mume wangu anasali KKKT. Nikifika KKKT naenda kusali. Haleluya, napiga makofi. Unaelewa eh? Unajua wanawake bwana, mkisha wakati mwingine mnakuwa na kaushamba. Mimi ni mchungaji, si eti? Lakini baba nikifika kule kazini kwake, Jumapili ikifika, washa gari twende kusali KKKT, inanipunguzia nini? Utampataje mwenzi wako? Mtabarikiwaje? Bwana apewe sifa. Majeshi, majeshi, lazima uonyeshe kwamba unamuunga mkono. Sasa wewe anasali KKKT, ndoa tulifunga wapi? Si hapa. Vingine usishughulike navyo. Ndio maana mwanamke unayegombana gombana, sio kila kitu cha kugombeza gombeza. Umeona mbuzi teke, umeona message teke, umeona kuku teke, umeona watoto teke, umeona baba amekuja na t-shirt teke. Majeshi tunajua kupiga, lakini vingine unapiga baraka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mimi sio mwalimu wa ndoa, lakini nimeishi katika ndoa ambayo mume anasali KKKT mpaka leo, lakini unamwona alivyo, tuko wote. Kukicha asubuhi, simu, message, message. Nisipopiga tutagombana naye. Lazima nipige simu mara tatu mara nne kwa siku, au la sivyo message weka, nimjulie hali, naendeleaje, anakuwa na amani. Yaani hiyo ndio inaitwa baraka. Sasa unazikalia, usikalie baraka ya familia yako, usijenge alafu ukabomoa. Bwana apewe sifa. Unajenga nyumba inafika kwenye lenta, unaanza vunja tofali, lenta ondoka, bomoa madirisha, weka hapa. Nyumba imeshafika kwenye lenta, unaanza kubomoa. Kwani ubomoe? Endelea kujenga mpaka mwisho, endelea. Ni nyingi, yaani ni nyingi mno, isipokuwa umezidi kupiga piga. Haleluya! Huyu mama hakumhuzunikia mume wake. Baba anakutangazia kabisa, Mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Udhihirisho wako uko wapi? Hey. Bwana apewe sifa. Kama bado hujaamua kudhihirishwa, maana yake kuna kitu hapa mbele kinakuja kutokea. Haleluya! Maana yake anataka tugeuke. Baba anatuandaa tugeuke. Huwezi kumwambia shetani toka na kati mwenyewe shetani. Huwezi kumwambia pepo toka, mwenyewe pepo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Huwezi kusema Mungu nibariki, unatembea na mke wa nabii. Haleluya. Una kimada kanisani. Hey. Bwana apewe sifa. Tunapoteza poteza muda. Wewe muogopeni Mungu. Bwana apewe sifa. Huna jeuri ya kusimama kwenye ulimwengu wa roho ukaanza kusema mimi mwana wa Mungu, masi wa Mungu, nimepakwa mafuta, reka mama. Hakuna. Makole naongezeka. Na sio hayo tu, hata mchawi unayeroga huku watu wasije kwenye semina, upigwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Tulikuwa kwenye pamba mtu wa ndani, umepamba maisha yako yajayo. Usipokazana na mtu wa ndani ukamshikisha mtu wako wa nje ananenepeana, unamuua huyo. Akishakufa huyo, huna Yesu tena. Unatembea mlokole mfu, unabaki kipindi kile, yani moto ulikuwa unashuka kweli wa kisifa, na moto upo unashuka mpaka leo, isipokuwa mwenyewe mwenyewe. Walikuwa kimba, yani kipindi eti mtu anakwambia kipindi tuko pale, ya kule ni ya wakati ule na ya hapa ni ya wakati huu. Umeelewa eh? Mungu ni yule yule. Mpaka kanisa likuwe lina vipindi vingi. Mimi kule nimeshaishi majumba ya watu, lakini nimesema mwaka huu lazima niwe la kwetu. Sina shekeli kwetu, ninayo kwetu, siangalii kwetu, lazima tuwe kwetu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mama unayejipamba mwenyewe unasahau kumpamba mtu wako wa ndani, unampamba wa juu mpaka unapitiliza. Mungu anakushangaa, anajiuliza, kwani mimi nilimleta afanye haya? Hayo ni ya kwako, hujaitiwa. Kila kitu kina kiasi chake. Kama wewe ni mzuri, ni mzuri tu, hata upake shedo bado wewe ni mzuri. Bwana apewe sifa. Hata usike marasta yakoje, kama umebarikiwa uzuri ni mzuri. Lazima ujikubali, usihangaike kuharibu pesa ya baba mumeo. Hela ambayo inatakiwa muifanyie maendeleo, unanunua kipodozi cha hela kwa mwezi unatumia 100,000 ya nini mama? Usitumie 100,000 kufanya vitu vya hovyo. Mambo ya msingi yanazidi kuharibika kwenye familia yako. Huwezi kunitenga na mtu ambaye Mungu amenipa zawadi ya maisha yangu, na kwa sababu ninajua umuhimu wake, askofu wangu, lazima nijipendekeze masaa yote. Kwa nini niachwe? Sikubali kuachwa nyuma, kwa sababu najua majira haya lazima niende. Nikija na kwa cha Kongo napewa.
Eti wanaona nakuja hapa, yaani mimi nikisimama hapa mambo yananimwagikia. Ninajua ni nini ambacho Mungu amempa baba yetu. Ni mtu mkubwa, ana sifa kubwa, anajulikana, anatambulika. Pia ni mbunge wa jimbo la Pwani. Bwana apewe sifa. Ndio huyu hapa. Sasa usimwangalie kwamba kama eti baba tu, eh? Ana kilo. Sikutaka kuongea vitu vingine. Iko hivi na hata kwenye somo sijui inakuwaje. Nadhani hii inakufaa pia. Wakati sasa ndoa inaandaliwa kufungwa, mimi naenda kule Loliondo, nasikia naambia naenda Loliondo. Baba hamjui mume wangu. Nafika Loliondo nimekaa, askofu huyu. Maana yake Mungu anatengeneza connection ili jambo lifanyike. Mambo mengine yana utimilifu wake. Sasa inapofika utimilifu, mbingu yote inasimama ili jambo litokee. Sasa mimi nashangaa nimekaa, anatokea huyu. Si baba, nikimwona lazima nitetemeke, nimemwona Mungu ndani yake. Nikakimbia. Unajua mimi namuita mpaka nitazeeka hapa, namuita baba. Nikakimbia nikamuao. Namuao baba. Haleluya. Hey, umefuata nini? Nikamwambia nimekuja kutembea na mume wangu hapa. Ha, wakasalimia na aisee, vipi? Mume wangu sasa. Haleluya. Umeelewa? Ndio akamjua, ha, kumbe na huyu. Basi imetoka, ndio mambo yakaja, ndoa wiki moja, pesa si hazikujiandaa. Tumeshangaa tu mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo ukitaka jambo lako liende vizuri, uwe kama huyu mama mke wa manabii. Alisababisha jambo lake liende, baraka zikamiminika, mafuta yakajaa, vyombo vikajaa, kazi ikajaa, yaani kila kitu kikaja kwa kujazwa, kwa sababu alikubali kujazwa. Na wewe kubali kujazwa katika maisha yako. Usiwe, yani usiishi kama vile uelewi. Mungu akupe akili ya kuelewa. Mungu akufungua akili yako. Wakati mwingine tunafungwa hatujui. Haleluya. Usa mumeo, kufanya bifu na mumeo ni kwamba ni kama yani gari lina mafuta linaenda kwa spidi, mkifika njiani ghafla gari limetoka kwenye matope, haliendi tena, mmekaa tena. Mkishagombana mtana mpaka mwanze kumuita Roho Mtakatifu ashuke tena mwanze kusamehewa leo. Mwaka unaweza kaisha, mnapoteza muda mambo yasiyokuwa na maana. Baba utukuzwe wewe, Baba uinuliwe wewe. Tunakuja mbele zako Bwana. Asante kwa ajili ya kanisa la Ufufuo na Uzima Matiasi. Nakushukuru kwa ajili ya baba yetu Askofu Maxi. Mungu nakushukuru kwa ajili ya mama yetu Mary. Asante Mungu kwa ajili ya watenda kazi ndani ya nyumba hii ya Ufufuo na Uzima. Baba ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja, hata wale wa baba ambao bado wanahitaji kuja kanisani lakini hawajawahi kufika mahali hapa. Baba tunawaleta mbele zako Baba wa mbinguni. Tunajua kwamba yako mambo ambayo wameyakosea na imekuwa hatia mioyoni mwao. Wanaona aibu kusimama na kukuita we Baba, wanaona aibu, wanakosa na hata ujasiri wa kukuita we Baba. Ninakuomba Mungu uwasamehe, ninakuomba Mungu uwarehemu. Jioni ya leo ninaomba toba kwa ajili ya wamama, ninaomba toba kwa ajili ya wababa wa kanisa hili la Ufufuo na Uzima. Baba ninatubu, tusamehe Mungu watoto wako. Yako mambo ambayo hatukupendeza wewe, yako mambo ambayo Mungu hatukufurahisha moyo wako. Tunaomba toba usiku wa leo, tusamehe makosa yetu Bwana. Tunamuinua kila baba mahali popote alipo, omba kwa kuondoa vizuizi. Kila mwanaume aliyeshikiliwa, ameshikwa na nguvu ya uchawi, ameshikwa na nguvu ya kahaba, katika jina la Yesu Kristo anza kuomba maombi ya kupiga kila kilichomshikilia, mizimu ya kwao, mizimu ya kabila iliyomng'ang'ania Baba ili asiachane na makahaba. Kwa jina Yesu Kristo tunaenda kushambulia. Anza kushambulia kila ngome, piga kila ngome iliyomng'ang'ania yule baba, tuma moto uende rikaposakapa eratokoposakamama. Shambulia mwana Mungu, mwana Mungu umedhihirishwa ili uvunje kazi za shetani. Vunja kila kazi za shetani zinazofanya kazi kwenye mioyo ya wanaume kwa jina Yesu Kristo. Rikaposa mama, shambulia sasa, omba sasa, omba sasa, piga kwa damu ya mwana kondoo. Mwite mwanaume aliyekwama kwenye nyumba ya kahaba, anayelisha kahaba kwa jina la Yesu Kristo, anahudumia kahaba kwa damu ya mwana kondoo. Rikamanda makama eratokoposa kama mama, teketeza kila nguvu za uchawi kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa kuna uchawi Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Tunateketeza, tunateketeza, teketeza, teketeza, teketeza. Rikapasapa, wababa waliofunikwa wasione familia, asimwone mke wake kwa jina la Yesu Kristo. Piga kwa damu ya mwana kondoo, piga kila kifuniko, shindana nacho, shambulia kifuniko. Mwanamke ulioko hapa umefunikwa, mume wako asikuone. Mwanamke ulioko hapa umefichwa ndani ya chungu chungu, ili mumeo asikuone. Kwa damu ya mwana kondoo tunashambulia sasa, pindua, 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 pindua vifuniko vya kichawi vinavyotenda kazi. Piga, piga kifuniko cha mtu kwa damu ya mwana kondoo. Mtu ndani ya mtu aliyekufunika ni mtu, shindana na kifuniko, piga rekamandamakaba eratokoposakama bomoa kwa damu ya mwana kondoo, piga kwa damu ya mwana kondoo, vunja, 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 haribu, haribu, tuma neno la Mungu liende, tuma kwa damu ya mwana kondoo, amuru Wala sitalia